Leo nitaendelea tena sehemu ya pili, maono, ndoto na njozi. Leo nitaongea sehemu ya pili kwa habari ya maono, ndoto na njozi. Tulipata tafasiri ya maono, tukasema kwamba maono ni picha halisi ya hatima inayotarajiwa. Maono ni picha halisi ya hatima inayotarajiwa. Hatima inayotarajiwa isipoonekana au isipowasilishwa kwa huyo mtu ni sawasawa na kwamba hamna hatima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Mungu mara kadhaa alipowataka watu watimize yale ambaye amewaumba kwayo, cha kwanza aliwaletea kwanza kwenye fikra zao au mawazo yao, ili kwamba yaweze kuwatia nguvu na kuwasaidia ili kwamba wajue wanakokwenda. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Isaya ile 46 mstari wa 10, anasema ndiye Mungu atangazaye mwisho kabla ya mwanzo, na mambo ambayo hayatendeka bado kana kwamba yamekwisha kutendeka. Kwa hiyo ndiye Mungu yuko hivyo, na hii inaleta nguvu kubwa sana kwa mtu husika ambaye anatakiwa kuwa hivyo. Ndio maana utaona Mungu alipomtaka Yusufu aweze kuwa sababu ya ukombozi na sehemu ya kutimiza unabii aliyousema na Ibrahim kwa wana wa Israeli, ameletea ndoto kwanza. Akaona ndoto, kwenye ndoto yake akaona masuke 11 shambani, alafu akaona masuke mengine 11 yakazunguka suke lake, alafu yakainama. Maanake Mungu anampa indicator, anampa ishara kwamba wewe siku moja utakuja kuinamiwa.
Amen. Amen.
No matter ukoje, unakubalika au ukubariki, wanakuelewa au hawakuelewi, lakini mbeleni, maisha ya mbeleni kule unakokwenda, watakuja kukuinamia hawa ambao leo hawakukubali.
Amen.
Haitoshi, baada ya kuwa Mungu amemwonyesha hivyo, inawezekana kuwa kuna ubishani kati yao, kati ya Yusufu na ndugu zake. Mungu akamletea tena ndoto nyingine, akamwonyesha nyota 11, mwezi na jua vinamwinamia. Akaenda tena akamwambia baba yake, na hata baba yake alimpinga, akamwambia ndoto gani hii umeota wewe? Ina maana mimi, mama yako na ndugu zako tutakuja kukuinamia siku moja. Lakini maandiko yanasema yule baba akayatunza yale maneno, lakini akampinga vikali sana. Unaona, Mungu alikuwa anamuonyesha Yusufu kesho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kwamba yoyote yatakayotokea kwenye maisha yake ajue na kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu anajua yaliyoko mbele. Wewe hapo uliyekaa, Mungu anajua nini kitatokea mbele. Anajua. Anajua kabisa. Anajua nini kitakachotokea mbele. Anajua mambo gani utakayoyapata, utakutana nayo mbele. Anajua kabisa. Na kwa namna hiyo sasa, kwa sababu anajua, kuna wakati huwa anazungumza na sisi kwa kutupa aidha ndoto au njozi au maono, ili kwamba yoyote yatakayotokea hapo tujue kwamba Mungu ametuchagua, kwamba Mungu ana kusudi na sisi la kwenda mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nataka niendelee tena kwa sehemu ya pili, lakini kabla sija kuambia kwa habari unapataje maono, nataka ufahamu vitu viwili kwanza kabla hatujaenda kuangalia unawezaje kuyapata maono, nawezaje kupata ndoto, nawezaje kupata ndotozi, nawezaje kuyajua mambo yangu ya mbeleni, kwa sababu ni muhimu kuweza kuyajua mambo yako ya mbeleni. Ni jambo zuri kabisa, Na ni shauku lazima iwe ya kila mtu, lazima Mungu akuonyeshe. Ndio maana utaona Mungu aliwaonyesha Musa pamoja na wana wa Israeli ile nchi. Ndio maana utaona Mungu akamwambia Musa, waambie, chagua watu 12 katika kabila za Israeli wakaipeleleze ile nchi, maana yake wakaione kabla hawajaingia. Kwa hiyo wakaenda, wao walikuwa ndio macho ya Israeli. Wale waliochagua 12 walikuwa ndio macho ya Israeli. Walienda wakaona ile nchi, wakaona matunda ya nchi, unono wa nchi na kila kilichopo ndani ile nchi, na hata maadui walioko na ile nchi. Wakaja wakawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Ila tatizo tu ni kwamba ambalo limetokea kwa wana wa Israeli, walitiwa hofu, waliogopa kwamba mbona Mungu hatumuelewi hapa, anatupaje nchi ambayo inakaa Mkanaani, Manefili? Chochote Mungu anachokupa sio kwamba amekitunza kipo tu, hakimilikiwi, kinamilikiwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anataka kuweke wewe mahala ambapo huyo anamiliki, atakiwa mtoe akuweke wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona Mungu akawaonyesha kabla hawajaiendea ile nchi. Tunamwona Caleb na Joshua wakaiona ile nchi wakatiwa moyo. Ingawa ilikuwa ni ngumu, kuna mapito, kuna kadhia mbalimbali, lakini walikuwa wanamtumaini Mungu wao ambaye amewatoa kwenye nyumba ya utumwa, akawavusha bahari ya Shamu na akawafikisha pale walipofika. Wakawa na imani kwamba yule yule Mungu anaweza kuwasaidia kuimiliki hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni Mungu anayetuonyesha kabla hatujafika. Mungu ni Mungu anayetuonyesha kabla hatujafika. Kwa hiyo nataka tuangalie kwanza vitu viwili vya muhimu sana. Vitu viwili vya muhimu kabla hatujaangalia unapateje maono, unawezaje kuyaona maono. Jambo la kwanza ambalo nataka tuliangalie, mwanadamu alipozaliwa tayari Mungu amekamilisha sehemu kubwa ya uumbaji wa kimwili. Mwanadamu anapozaliwa, mwanadamu yeyote yule anapozaliwa, iwe atazaliwa leo, atazaliwa kesho, lakini mwanadamu yote anapozaliwa. Kwa nini naongelea anapozaliwa? Kwa sababu Mungu haumbi tena kama alivyoumba mwanzo, kama alivyochukua mavumbi ya ardhi akamuumba Adamu. Leo hii wanadamu wanazaliwa, kuna mfumo na namna Mungu ambao ametengeneza wanadamu wanazaliwa. Kwa hiyo Mungu ameshawa design wanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anapozaliwa tayari Mungu amekamilisha sehemu kubwa ya uumbaji wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mabano, kwa kuwekeza rasilimali nyingi za thamani ndani yake. Kwa kuwekeza rasilimali nyingi za thamani ndani yake. Yaani kila mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke au Mungu ameruhusu azaliwe, tayari kuna uumbaji ambao Mungu ameufanya wa kimwili kwa kuwekeza rasilimali za muhimu sana, za thamani sana ndani yake. Kwa hiyo kila unayemwona amezaliwa katika mwili, kuna rasilimali ambazo Mungu ameziwekeza ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu amewekeza ndani yake. Kwa mfano, rasilimali mojawapo nilikwambia jana ni ufahamu. Ufahamu. Utaona Mungu ameweka ufahamu ndani ya mwanadamu. Yaani pindi unapozaliwa tu tayari Mungu amefanya kazi kubwa sana. Ameweka sehemu kubwa ya uumbaji wake ambao ni rasilimali inaitwa ufahamu. Ndio maana utaona kwa mfano kile kitabu cha Danieli ile sura ya 5 mstari wa 12. Danieli sura ya 5 mstari wa 12. Danieli sura ya 5 mstari wa 12. Nianze ule mstari wa 11. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Unaona, nuru, hekima na ufahamu zilionekana ndani yake. Unaona, Kuna ufahamu hapo, kuna nuru ndani, kuna hekima ndani. Hekima ni kitu ambacho Mungu huwa anaweka ndani ya mtu. Ufahamu ni kitu ambacho Mungu anamwekea mtu. Nuru ni kitu ambacho Mungu anamwekea mtu. Neno nuru maana yake ndio hilo hilo ufahamu au elimu. Kuwa na ufahamu juu ya uwezo mkubwa wa kufahamu juu ya jambo fulani. Anasema hivi, zilionekana ndani yake, na mfalme Nebukadneza baba yako, na mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga. Kwa nini anakuwa mkuu? Kinachomfanya mtu awe mkuu, kwenye haya maisha ya hapa duniani, mtu yeyote ambaye ni mkuu, ina maana kuna uwezo ndani yake ambao umeonekana kwa watu.
Amen.
Ndio maana utaona unaweza kuwa mtu wa kawaida pale ofisini, au unaweza kuwa mtu wa kawaida pale kwenye jamii yako pale mtaani, lakini inaweza kuwa limetokea tatizo ambalo limewashinda wengine wote, alafu wewe ukalitatua. Hiyo jamii itakutazama wewe kama nuru. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo jamii ambayo imekuzunguka hapo, yaani sio wewe unawaambia, hauwaambii, lakini wao moja kwa moja watajua huyu mtu ana majibu, huyu mtu ana ufumbuzi huyu.
Amen. Amen.
Ndio maana Yesu hakuna mahala ambapo alijinaji akasema yeye ni mfalme, au akajinaji akasema jamani mnifuate mimi. Akamwambia hivi, mnapoziona kazi zangu zinajishuhudia.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo kazi zake zilipokuwa zinaonekana zinawafanya watu, ulimwengu unamfuata nyuma yake, mpaka Mafarisayo wanaanza kujiuliza, huyu si kijana tu, si mwana wa seremala huyu?
Mbona?
Tumemwona anakuwa hapa juzi juzi, tumemuona huyu ni wa juzi tu, huyu ana miaka 30, huyu ni wa juzi juzi. Sisi tumekaa hapa miaka mingi kweli, lakini mbona tunafanya vitu havionekani? Mbona watu hawatuadmire? Mbona watu watuona watu wa kawaida? Wanawaona wa kawaida ni kwa sababu kuna ukuu ndani yako haujaonekana bado.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao huo ukuu, kila mtu Mungu kuna vitu ameweka ndani yake ambavyo vikianza kufunguka, jamii ikaviona, jamii inapata matumaini juu ya huyo mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Nebukadneza baba yako na mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi. Akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi. Unaona, hawa waganga nao walikuwa na uwezo fulani fulani, lakini uwezo wa huyu umezidi uwezo wa huyu. Sasa nakwambia sababu mojawapo ambayo imepelekea uwezo wa Danieli unakuwa mkubwa kuliko uwezo wa hawa waganga. Hawa ni wanadamu. Kila mwanadamu aliyezaliwa, uwe unaokoka au hujaokoka, ndani yako una vipawa, ndani yako kuna uwezo, kuna rasilimali ambazo Mungu amewekeza ndani yako. Ukizitumia kwa uchawi zitakufanya uonekane kuwa superpower kwenye hiyo mitaa. Viko ndani yako kabisa, sio kama shetani anakupa, yaani Mungu aliviweka kwa ajili yake, viko ndani yako. Lakini shetani anaweza akavitumia kama unavyomwona Simoni yule mchawi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 6, sura ya 8, utaona Simoni yule mchawi, Biblia inasema akalishangaza taifa la Samaria kwa uchawi wake. Unaona kwa nini? Kwa sababu alikuwa na ujanja fulani, alikuwa na uwezo fulani wa kuzaliwa nao ambao Mungu aliweka ndani yake kama rasilimali itakayomsaidia baadaye. Kwa hiyo nguvu za giza zikaanza kutumia huo uwezo. Angalia kwa mfano yule binti ambaye alikutana na Paulo, ambaye alikuwa na pepo waguzi, ambaye alikuwa na uwezo wa kuwatabiria wakina Paulo na Sila, Paulo na Sila, anawatabiria, anasema hawa ni watu wa Mungu wanaohubiri kweli ya wokovu. Ni kweli kabisa. Maanake ndani yake huyu binti alikuwa na kipawa cha kuona. Alikuwa na kipawa cha kuona, ana uwezo wa kuona. Yaani kuna akili fulani Mungu ameinvest ndani yake ambayo imekutana na nguvu ya giza, ambao ule uwezo wa kuona ambao unaona kabisa anachosema ni kweli kabisa, lakini sasa anayeongea sio pepo, sio roho ya uhai, ni roho ya mauti ndio inayoongea. Ndiyo maana sisi hatupingi unabii, usipinge unabii, ila tunaangalia nyuma ya huo unabii kuna nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu ambaye hana ufahamu wa kutosha juu ya haya mambo ya kiroho, anaweza kusema mbona kabisa nilienda kabisa kwa yule nabii akanabia kabisa na yote aliyosema ni kweli.
Mimi sina shaka na hayo. Lakini ni nini kilichoko nyuma ya anayekutabiria? Ni roho gani? Je, ni roho yenye uhai au ni roho inayofifisha vitu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Swala kuonewa vitu vyako, yani hata wewe Mungu ameweka ndani yako uwezo wa kuona maisha ya mtu. Huo uwezo uliwekwa, ukipata nguvu ya rohoni ama upande wa Mungu au upande wa giza, unatenda kazi na ukawa mganga mashuhuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukatisha na ukatetemesha huo mtaa na watu kabisa wakachanganyikiwa kabisa. Lakini nyuma ya hicho kitu kinakupeleka wapi? Kitakupa faida gani? Kitaweka nini? Kwa sababu tunachoangalia baada ya haya nini napata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwa nini tunahubiri? Tunahubiri kwa sababu baada ya kuhubiri kuna kitu lazima tupate. Mtume Paulo anasema hivi, mwendo nimeumaliza. Alafu anasema nimevipiga vita vizuri vya imani. Alafu anasema kazi nimeimaliza, yani mwendo nimeumaliza, ambayo kwa hiyo kazi nitawekewa thawabu, yani taji. Kwa hiyo kumbe hatuhubiri tu tukapoteza muda, tunaangalia mwisho wa kuhubiri kwetu kuna taji. Na ndiyo maana kuhubiri tu waweza kwenda kwa mganga wa kukupa nguvu ya kuhubiri na ukaeleweka mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, unaweza kabisa ukaenda kabisa ukapewa nguvu kabisa ya kufanya miujiza na watu wakakuelewa mtaani, ila baada ya hapo unapata nini? Haleluya. Ni kweli utapata sifa, utapata umaarufu, utapata hela, maisha yako yatakuwa vizuri. Baada ya hapo ndio Paulo anasema hivi, itanifaidia nini? Mtume Paulo anasema itanifaidia nini nikiupata ulimwengu wote, nikapata ulimwengu wote, alafu nikapata hasara ya nafsi yangu, nitapata nini? Maana kumbe kuna kitu lazima upate, kwamba nimeokoka sawa, natamani kwenye wokovu nione mambo yametokea, lakini kuna wakati saa hiyo haijafikia wewe kuyapata hayo, au hujajua njia. Kwa hiyo ni vizuri kusubiri, kwa sababu hatukimbilii tu kuwa na vitu ili mtu anione na yule anione na nipate jina fulani, lakini baada ya hayo napata nini? Hiyo ndiyo point. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifika hapo unatafuta maarifa ya kutosha sasa, kwamba kumbe huo mchezo uko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona akawa mkuu wa waganga. Maanake waganga hawa nao walikuwa na uwezo, wachawi hawa walikuwa na uwezo, na Wakaldayo hawa walikuwa na uwezo, na wanajimu walikuwa na uwezo. Mstari wa 12, kwa kuwa roho njema kupita kiasi. Aha. Kwa hiyo kumbe ndani yake kulikuwa kuna roho njema. Ndani ya waganga kulikuwa kuna roho ya pepo. Ndani ya wanajimu kulikuwa kuna roho ya pepo, ila wana uwezo wa kuiona maisha ya kesho ya mtu. Wanajimu ni wasoma nyota, wanaweza kuiona maisha ya mtu akiwa mdogo, wakajua huyu ni mfalme. Ndio maana wale mamajusi walikuwa ni watabiri wale ambao walikuwa ni wachawi kama wachawi wengine tu, ambao walikuwa na uwezo wa kuyaona maisha ya Yesu akiwa katoto. Wanamuona huyu ni mfalme, na wanakuja kabisa na fedha, wanakuja na uvumba na dhahabu, wanakuja kumpa heshima yake. Lakini waganga na wachawi wameona. Kwa hiyo kumbe wanaweza kuona kwa kutumia ile rasilimali waliopewa na Mungu ndani yao. Kwa hiyo kuna nguvu ya kiroho ambayo huenda ndani yako imekosekana, kuiamsha ile rasilimali ambayo Mungu ameweka ndani yako ili kufaidisha kwa maisha yako. Hicho ndio ambacho tunakitafuta leo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho lazima utoke nacho hapa. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mwezi wa 9 huo ni mwezi wa kuzaa. Lazima kizaliwe kitu kwenye maisha yako. Lazima lizaliwe jambo kwenye maisha yako. Lazima kitu kizaliwe kwenye maisha yako. Lazima. Maana yake ni lazima hiyo ndani yako uanze kuwa na vision kwamba mimi imetosha sasa, ni mwezi wangu wa kuzaa. Maana yake kuna jambo lazima nilipushi itoke nje ili ionekane watu wote. Kuna kalama lazima niipushi itoke nje ionekane watu wote. Kuna aina ya ukuu unaotafutwa lazima niupushi utoke nje ili watu sasa watoke wanakotoka ili waje wamtukuze Mungu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Kwa hiyo vitu hivi Mungu ameweka ufahamu, ujuzi, ubunifu, ugunduzi.
Mungu ameweka ndani. Yaani wakati wewe unazaliwa, hivyo Mungu alishafanya kazi ndani yako. Amekuumbia viko ndani yako. Una kwa mfano kwa habari ya ugunduzi kutoka ile sura ya 35. Hebu tuangalie Kutoka 35 mstari wa 31. Kutoka 35 ule mstari wa 31 tuanzie pale. Tunaangalia rasilimali ambazo Mungu ameziweka ndani yako. Nimekwambia kuna mambo mawili kabla hatujaendelea lazima tuyachambue. Cha kwanza, mwanadamu anapozaliwa tayari Mungu amekamilisha sehemu kubwa. Yaani kuna sehemu ndani yako imeshakamilishwa tayari. Ndani yako, iko ndani yako ambayo ni rasilimali Mungu ameziweka. Tukasema ufahamu, tukasema ubunifu, ugunduzi ndani yako, ustadi Mungu ameweka ndani yako, mamlaka Mungu ameweka ndani yako. Mungu ameshakuwekea hivyo tena ndani yako. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 35 mstari wa 31, nianzie pale. Anasema hivi: naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu, na kufanya kazi ya dhahabu, fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi ya ufundi wa kila aina. Naye amemtia moyoni mwake uwezo ili apate kufundisha. Apate kufundisha. Aha, kwa hiyo kumbe kufundisha, mtu hafundishi tu mpaka atiwe uwezo wa kufundisha, mpaka atiwe uwezo wa kufundisha.
Amen. Amen.
Unaweza kuwa mwalimu lakini hujatiwa uwezo wa kufundisha, utakuwa mwalimu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa tu mwalimu tu wa kawaida kama walimu wengine. Kwa kinachotofautisha ni ule uwezo, ndicho watu wanachokitafuta. Ndio maana kuna watu anaenda kwa mganga wa kienyeji ili apate uwezo, sio ampe uwezo wa kufundisha. Ule uwezo wa kufundisha Mungu ameudesign ndani yake tayari. Kilichokosekana ni ule uwezo, afundishe kwa namna gani na afundisheje ili wanafunzi au hilo darasa limwelewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza kuwa wewe tayari ndani yako kuna kitu Mungu ameweka, labda ususi. Mungu ameweka ususi. Ameweka ustadi wa kusuka, ameweka ustadi wa kushona, ameweka uwezo, ustadi labda wa kuimba. Wewe ni mwimbaji mzuri sana, ameweka. Ndio maana utaona hao waimbaji wote unawaona hao wanaotawala duniani hao wanaimba. Maana yake kule kuimba, kile kipawa Mungu amewapa, ile kalama Mungu amewapa kama zawadi iko ndani yao. Lakini ili waweze kuwa zaidi, more zaidi, maana yake wanaenda kumuinamia joka. Joka anawapa, wanajaza kujiunga kwenye taasisi fulani. Zile taasisi zinakuwa na uwezo fulani wa kipepo ambao wanawafanya hao wang'ae. Maana yake ni uwezo wa kuangalisha kwenye ulimwengu wao wa muziki, kwenye ulimwengu wao wa tamthilia, kwenye ulimwengu wao wa industry yao ambao wanazifanya. Maana kuna uwezo unaoangalisha. Ndio unaona wanang'aa. Ndio maana sasa unaona mtu ila anafungua ili aweze kufanya kwenye biashara, anaenda kwa mganga. Maana yake biashara yake ing'ae. Ana biashara tayari, lakini haina namna ya kuweza kuwavuta wateja. Kwa lazima niende mahali sasa nifanyiwe ndumba, ile ndumba inifanye sasa wateja wote waje kwangu. Wengine wanaona ni kama visiki, kwangu wanaona ndio duka ambao nauza mchele, nauza maharage, nauza ngano, nauza hiki na hiki. Maana yake wanakuja. Kwa hiyo hawaji kwa kutaka wenyewe, kuna nguvu inayowavuta waje hapa. Maana kuna namna ya uchawi. Sasa sikiliza, hawa wanaenda kununua nao wanaathirika kwa sababu hawaendi kwa mapenzi yao, lakini kuna vitu namna fulani. Huyu mtu kama ni mchele ameujambia kwanza kichawi, kama naanza kutoa siri za watu sasa.
Unamaanisha maiti.
Naanza kutoa siri za watu hapa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nyama tunazokula mchana sasa.
Anasema kufa kufahamu.
Amina baba, sema tukuombee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu, ni neema.
Amen.
Yaani ni neema ya Mungu. Lakini otherwise ni hatari. Hali sio shwari. Hali. Wale wenzangu ambao mnakula restaurant kwa mantilie, hali sio shwari. Wewe unashangaa mama amepika ugali na maharage tu. Unaisha. Kuna mtu mwingine amepika pale vizuri kabisa, watu hawaendi, mpaka anashusha bei lakini hawaji. Ila kuna mahala fulani mpaka kawaida tu watu wanaenda mpaka unaisha, wanaulizia mama, umemaliza kabisa. Hivi unajua nini kinachoendelea? Kinachokufanya ule kile chakula ni kwa sababu kuna namna fulani imewekwa jana kwenye kile chakula ambayo inakuinspire tu uende. Maana yake inaharibu sio tu anapata faida, lakini inaharibu mifumo ya maisha ya watu. Soma inafahamu.
Amen.
Sasa wewe kaa tu kihasara sana sema hivi, yani niko tu yani duniani Mungu ni mwema. Sikiliza, tunawindwa kila mahali. Ili ujue hayo, angalia Danieli analeta siri. Danieli anasema hivi, kuna chakula kimeandaliwa pale chuoni. Chuoni.
Chuoni.
Bwana Yesu asifiwe. Yuko chuoni miaka mitatu. Miaka mitatu. Anafundishwa elimu ya Kikalidayo ili baadaye asimame atumike katika jumba la kifalme. Na hayuko peke yake, wako vijana wengi wako hapo chuoni. Lakini hicho chuo kinasimamiwa na serikali, ambayo serikali hiyo ni serikali ya nini? Ya Babeli. Lakini kabla vile vyakula na vinywaji hawajapewa wanafunzi, kuna namna kwanza ili kwamba tuwaseti watakaotumika kwenye jumba la kifalme ili wao waaminifu na waabudu na watii Mungu wetu. Wao bila kujua kile chakula kinanyunyiziwa vitu, alafu mnapewa mnakula. Mnapokula athari haitokei pale pale. Athari huwa haitokei pale pale, haitokei pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Na hii athari sio athari ya kimwili ya kibiolojia, ni ya kiroho. Ni athari ya kiroho. Maana yake kama wewe ulikuwa na nyota kali, inawezekana thimu ya utawala hapo aliyetengeneza hayo, kwa mfano anaweza akawa sio mfalme Nebukadreza, lakini anaweza kuwa akawa labda waziri mkuu, anaweza kuwa labda kiongozi fulani ambaye yeye hapo kati kuna mipango yake na mambo yake lazima yapenyeshe. Anataka yeye awe jicho kwa mfalme, awe sauti kwa mfalme, awe kila kitu kwa mfalme. Anaweza kupenyeza. Unaona kwenye utawala wa mtu mmoja anaitwa Ahasuero, kulikuwa kuna mkuu wake waziri mkuu anaitwa Haman. Alikuwa na interest fulani kwenye utawala wa yule mfalme. Alikuwa na interest yake, na akawa anaona kwenye ili aweze kufaulu, ili aweze kushinda, kuna baadhi ya watu lazima wapige nyundo. Mmoja alikuwa Mordekai. Kwamba Mordekai akiendelea kuwepo hapa, atabananga mambo yangu, ataharibu vitu vyangu. Kwa lazima nidili na Mordekai. Mbaya zaidi, Mordekai hayuko peke yake, lakini kuna Wayahudi wenzake wanakaa Shushani ngomeni. Akaona hao lazima niwatoe ili nitawale vizuri, lazima niwapige nyundo hao, niwafutilie mbali, niwaue. Sasa leo hii unaweza usiuawe kimwili, ila ukauawa kifikra. Yaani kuna aina ya kizazi Mungu anaweza kukileta duniani, kizazi cha wanaomcha Bwana, kizazi kinachomtafuta Bwana. Na dunia nayo inapanga mipango yake. Kuzimu nao wanasuka mipango yake, kwamba wanajua kuna kizazi kiko duniani, kizazi cha maagano, kizazi cha wanaomcha Bwana. Hii kizazi ni hatari.
Kitakwamisha mipango yetu. Tukitaka damu, damu zitakuwa hafifu, hazipatikani kwa wingi. Kama ni viungo vya miili ya wanadamu havitapatikana kwa wingi, kwa sababu kuna watu wanaomba. Kuna kakizazi fulani kenyewe kanamcha Jehova, kanaitwa ka Mungu aliye juu. Sheria zao sio kama sheria zetu, yani zimefarakana sheria zetu. Hawa lazima tuwakomeshe. Huyo ni waziri mkuu anajaribu kuwaza hawa lazima tuwakomeshe. Anaenda kwa mfalme Ahasuero, anasema hivi, kuna kakabila fulani, kuna watu fulani wanakaa Shushani ngomeni. Hawa desturi zao sio kama zetu, mila zao sio kama zetu, namna zao sio kama zetu. Wanaona hawa wataleta hasara kwenye ufalme wako, hawa tuwaue. Akasema nisaidie huu waraka, alafu mimi nitalipa hela mwenyewe ili kufinance huu mpango. Huyo ni waziri mkuu Hamani, anatengeneza mpango kwa sababu anajua kwamba kuna mtu atainuka au kuna jambo litatokea, na hii jambo likitokea maana yake amepoteza. Kwa hiyo nini tuwaue? Kwa hiyo namna hiyo sasa mtu anaanza kutengeneza mipango yake. Kwa hiyo mnaanza, kuna watu wanaenda kwa waganga, ni mission kabisa ya kitaifa au ya kiulimwengu. Kwa hiyo kuna wale ambao wanataka utajiri sasa wanaenda kwa waganga wa kienyeji, ila wanakuta kuna na agenda kwamba tutakupa utajiri, lakini tunaomba kwenye ile bidhaa yako weka hiki na hiki na hiki. Wanajua kwenye ule mtaa na kuna aina ya watu ambao atawaleta waje hapo ili awapate. Ndio maana Biblia inasema hivi, siku za mwisho ni za hatari, yamkini hata wateule, hata wateule. Maana yake ndio maana lazima wateule kuwa macho. Anasema yamkini hata wateule nao watajikuta wameshaingia kwenye hatari, hata wale wanaomcha Bwana wataingia kwenye hatari. Mimi nasema hatari itakapokuja kwako, Mungu akutenge kwa jina la Yesu. Ile roho ya Danieli inuke ndani yako, ile maarifa ya Danieli inuke ndani yako. Unakataa. Akakataa Danieli kujilisha chakula cha mfalme, akasema sitajilisha chakula cha mfalme wala divai ya mfalme. Akasema hatuli hiyo. Akasema jamani, mtaletea shida jamani. Akasema wewe relax, tuna mpango wetu. Unajua yule naye aliyekuwa anagawa alikuwa hajui mpango ulioko. Unajua kuna watu wapo kwenye system, wako kwenye mazingira, hawajui nini kinachoendelea. Hata kama ukawasomesha ukawaeleza kwamba jamani hiki, anakuambia bwana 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 sio vizuri, bwana bwana unayokuleni tu bwana, kwani kina nini jamani, jamani, Mungu anaweza kuwalinda. Sikiliza, ni kweli Mungu anaweza kutulinda, lakini kuna namna ametupa ufahamu tayari. Ule ufahamu aliotupa Mungu hakulindi kama amekupa ufahamu tayari. Anakulinda kama huna ufahamu, anakulinda kama hujui nyuma ya pazia, anakulinda kama hujui kilichopo. Lakini kama ameshakupa ufahamu tayari, maana yake Mungu hahusiki na wewe tena. Hiyo ni issue yako sasa, ambao unaamua kusimama katika kweli. Sasa kuna watu ambao kwa sababu hawajui wanakuambia unajua Mungu wako si ana nguvu, kwani lazima si Mungu anatulinda tu. Anasema kabisa tunalinda nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Wewe si una imani kabisa utalinda nguvu za Mungu? Ni kweli nina imani, ni kweli tunalinda nguvu za Mungu kwa njia ya imani, lakini kuna vitu tayari lazima tuviache, lazima tujitenge. Danieli akasema sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme na divai ya mfalme. Akasema hapana, hatutakula. Akasema ili tukuondolee wasiwasi, wewe tujaribu mtama na maji kwa siku 10, halafu angalie afya zetu na afya za wengine. Wakajaribiwa siku 10, walipoonekana wana uso mzuri, wana akili nzuri, wanajibu maswali vizuri. Kumbe inawezekana kile chakula kilikuwa kinafifisha uwezo wa akili wa namna ya kujibu. Maandiko yanasema hata walipoenda kwenye interview wakaonekana bora mara 10 kuliko wale wengine. Kumbe shetani hataki ile IQ Mungu aliweka ndani yako ionekane. Ndio maana kuna vitu vinaachiliwa kwenye maisha yako. Ni maombi yangu Mungu akulinde na akupe macho na akupe vision na akupe maono, akupe kujua na uepuke hayo kwa jina la Yesu. Sasa haya mambo hayatokei tu kama hujifunzi, lazima upate maarifa. Danieli alikuwa ni mtu mmoja ambaye ana maarifa. Ndio maana utaona Danieli alikuwa ni msomaji wa vitabu. Unaona, maana yake hakuwa anakaa kizembe, ameokoka lakini anapata information na anazifanyia kazi. Maana yake nini? Kuna namna ambavyo ufahamu wako unapokuwa na neno la Mungu ndani yako, kuna vitu Mungu akiviweka ndani yako utavidaka na vitafunuliwa kwenye ufahamu wako na utajua namna ya kujilinda. Mungu akupe nguvu ya kujilinda kwa jina la Yesu. Kuna namna ya kujilinda ambayo lazima itoke ndani yako. Biblia inasema hivi, waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi, bali hujilinda na yule mwovu. Hufanyaje? Hujilinda na yule mwovu. Maana yake kumbe ni wewe ndio sio Mungu. Wewe unajilinda na yule mwovu.
Unamwona Danieli anajilinda na hila ya Mungu wa Babeli. Mungu wa Babeli ana hila yake, anajilinda kwa kufanya kwa kutokula.
Chakula kilikuwa asubuhi.
Bwana Yesu asifiwe. Anajilinda kwa kutokula chakula kilichosombolewa. Anajilinda kwa kutokula chakula ambacho kimeandaliwa, kuna vifaa fulani imeandaliwa ya mtaa fulani, wamechinja manyama hapo, au kuna jamii fulani ya wale ambao wana muda wa kuchinja, wamechinja kondoo, wamechinja mbuzi, wamechinja ng'ombe, wanasema jamani, tunagawa nyama za bure. Na wewe hujawahi kula nyama, maskini ya watu, umezoea kula mchicha, umezoea kula dagaa, umezoea kula, unasema leo kuna nyama za bure, unafakamia. Ni vizuri kujilinda kwa jina la Yesu. Ni kweli nyama umekosa kula kwa muda mrefu, lakini hii siri.
Amen. Amen.
Hii sifanyeje?
Si.
Haimaanishi nyama zote ni mbaya, ila hii siri.
Kabisa hii.
Lazima ujilinde. Waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi, ila hujilinda na yule mwovu. Lazima ujilinde. Pokea uwezo wa kujilinda kwa jina la Yesu. Pokea upako wa kujilinda kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninapokea hekima ya kujilinda, napokea akili ya kujilinda, napokea upako wa kujilinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima ujilinde. Sio tu kujilinda na vyakula, kuna watu wengine lazima ujilinde nao.
Amen.
Sio kila mtu leo unampalamia tu. No, kuna wengine wana sumu.
Baya.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wako kwenye mission. Nilikuwa najifunza kitu kimoja, mifumo ambayo Mungu huwa anaitumia, mifumo ya kiroho ambayo Mungu huwa anaitumia anapokuwa ana jambo lake anataka kulifanya kwa watu au kwa ulimwengu, ana mifumo yake amejiwekea, ambayo hata shetani pia ana mifumo yake ambayo pia naye amejiwekea anapotaka kufanya jambo fulani duniani, kwenye jamii husika, kwenye familia, kwenye kanisa na mahala pengine, kuna mifumo yake ameiweka. Ndio maana tunaona Mungu, mfumo wa kwanza ambao Mungu anautumia ni neno lake, neno lililoandikwa linaitwa logos. Neno ambalo limeandikwa ni mfumo wa kwanza ambao Mungu anautumia anapotaka kuja kwenye maisha ya mtu, anatumia neno lake. Huo ni mfumo wa kwanza wa kiroho. Mfumo wa pili ambao Mungu anautumia ni ndoto. Ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mifumo ya kiroho ambayo inatumiwa na walio rohoni. Kwa sababu ndoto maana yake ni warohoni wanaokujia. Yaani warohoni wanakujia wewe. Wanakuja kuwasilisha, wanakuja kuchukua, wanakuja kupanda. Ila wanatumia mfumo wa ndoto. Na ndio maana mtu yeyote ambaye unajua kabisa huenda unashambuliwa katika ndoto. Kuna watu hushambuliwa maisha yao katika ndoto. Yaani lango la ndoto au mfumo huo wa kiroho wa ndoto ndio ambao umekuwa mwepesi kushambulia maisha ya mtu. Maandiko yanasema mtu mmoja akalima shamba, akapanda ngano. Usiku walipolala, adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano, kisha akaenda zake. Manake nini? Manake usiku unaweza kuota ndoto, unaona kabisa mama mmoja anakuja amebeba chungu kichwani, au unamuona nyoka anakukimbiza, au unamuona kuna kambako la mnyama fulani anakukimbiza, au unaota ndoto unakula. Kumbe ni mfumo wa kiroho ambao warohoni wanautumia. Wanataka wapande kansa ndani yako, wanataka wapande kushindwa ndani yako, wanataka kupanda mawazo mabaya ndani yako, wewe unakuwa hujui. Na ndio maana unapoamka, iwe unajua ndoto uliyoota unaikumbuka au huikumbuki, unajua maana au hujui maana, ndoto mbaya zinajulikana tu. Hiyo wala huhitaji kutafuta mtafasiri wa ndoto. Unajua tayari kuna mfumo huu umetumika kuja kuharibu Kesho yangu au ya watoto wangu au kuniingizia kitu fulani, unaamua katika jina la Yesu, nasimama kinyume na huu mfumo uliotumika na adui katika jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Ewe adui, hutafanikiwa, maana kila silaha iliyofanyika juu yangu haitafanikiwa. Najua ulishafanya tayari kwa namna ya rohoni au kwa njia ya mawazo au kwa njia ya kuona. Leo naamuru kuanzia sasa, ninabatilisha, ninavunja. Unapoomba kuna kitu kinaondoka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mfumo mwingine wa tatu ni maono au njozi ambao anaweza kutumia mtu wa rohoni. Mfumo mwingine wa nne ni malaika. Sasa tunapoongea malaika, kuna malaika wa nuru na kuna malaika wa giza ambao wanaweza kutumika kama mfumo. Mungu anapotaka kufanya jambo lake, ndio maana utaona wakati Danieli anataka apate majibu, malaika Gabrieli alitumwa. Mungu anamtuma, hakwenda yeye, akamtuma Gabrieli kama mfumo wake wa rohoni ambao anautumia ili apeleke majibu kwa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wa tano ambao wanautumia wa rohoni ni watu. Watu, hebu sema watu. Binadamu kabisa. Ndio maana Mungu akitaka kusaidia watu anatumia binadamu. Shetani pia anatumia binadamu. Unaweza kuwa umeota kwenye ndoto, iwe ni mfumo wote umetumika. Kama umekuja na lengo baya, lazima ukatae kwa jina la Yesu. No matter umeona sura ya nani, swala sura na umbo la kitu hilo achana nayo, unaangalia nini kilichofanyika, kwa sababu anaweza adui akatumia sura ya mchungaji akaja kwako, lakini kinachofanywa au kinachotendeka sio kizuri, hakileti picha nzuri. Maana yake usianze hapa kuna shida, mbona mchungaji nimemwona kwenye ndoto. Unapoteza muda, unapoteza muda. Ni mfumo, anatumika kimfumo. Sikiliza, shetani wakati Musa amekufa, wakati Musa anakufa, shetani alikuwa anautaka mwili wa Musa. Mungu naye pia alikuwa anautaka mwili wa Musa. Kwa nini shetani hautaki mwili wa Musa? Kwa sababu ya aina ya huyu mtu, nikimpata Musa na nikamtumia kwenye nchi yangu itatiki. Na Mungu naye anasema hapana. Ndio maana maandiko yanasema hivi, malaika Mikaeli hakumshtaki kwa kumlaumu, akamwambia Bwana na akukemee. Maana shetani alikuwa anashindana kwa habari ya mwili wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe inaweza kutumika mwili wa mtu unayemheshimu, shetani akautumia, lakini lengo lake ili hapana. Na ukumbuke huyo mtu kwa sababu ana lengo kubwa juu yako. Naomba unisikilize. Huyu mtu kwa sababu ana lengo kubwa juu yako, maana yake anapotumika na shetani, maana yake ni mamlaka ambayo hujaifikia ndio imekutesa. Maana yake huwezi kutoka hapa. Hauwezi kutoka hapa. Unatokaje? Kwa sababu aliyetumika ana lengo kubwa. Maana yake Mungu, maana yake kwenye ulimwengu wa roho kuna mamlaka ambayo unaiadmire, ambayo unaiheshimu, ndio imetumika. Adui ameitumia. Kwa hiyo maana yake namna ya kifungo chako, namna ya uharibifu uliopata ni mkubwa, ambao huwezi kuchomoka kirahisi. Ndio maana unapoona hivyo unasimama kwa wakati, usisubiri ukaanza unaanza kuhadisia watu, nimemuona kabisa Pastor Kambona, nimemuona kabisa. Haitasaidia nini? Nimeona kabisa pastor, nimeona kabisa, yani Pastor Joshua nimemuona kabisa kwenye ndoto, yani kabisa hata sielewi ndoto. Na inawezekana kuna namna anavyoniwazia. Hakuna namna anayokuwazia, lakini shetani bwana jela asiyewaacha wafungwa wake waende kwao. Lakini shetani pia ni mshtaki wa ndugu, awashtakie usiku na mchana. Yuko kwenye mission yake na mawindo yake, anaitwa Simba Ngurumaye, akizunguka mtafute mtu ammeze. Unaambia hujanipata kwa hilo, njoo kwa namna nyingine. Hujanipata kwa sura ya Pastor Adriano, njoo kwa sura nyingine. Hujanipata kwa sura ya rais, njoo kwa mtu mwingine. Hujanipata kwa sura ya waziri mkuu, njoo kwa kitu kingine, hunipati. Lazima ujifunze kujilinda kwamba nimekataa. Sio, unajua nimeona kabisa sura ya mtu kabisa, yani kabisa jamani, yani kabisa jamani, yani kabisa jamani, shangazi kabisa. Sikiliza, iwe ni shangazi, naambia shangazi hujanipata. Mimi sio wa aina yenu wala sihusiki na aina yenu. Mimi ni wa Bwana, nimezaliwa kwa mpango wa Bwana. Achia maisha yangu, kimbia na uondoke. Shetani Kabisa, babu yangu kabisa, mama yangu kabisa, mama kipenzi kabisa, nilikuwa nampenda kabisa, alishakufa huyo tayari, anakutoka kwenye ndoto, mama kipenzi, bibi kipenzi. Oh jamani, bibi yangu amekuja kwenye ndoto kabisa, amezungumza na mimi, ameniambia jukuu wangu, hebu kaa hapa tuzungumze. Sio mjukuu wako huyo, sio bibi yako, ni shetani. Mzee Kigagula amevaa picha kivuli cha bibi ili aje kwako, ili akili yako ianze kukubaliana na yeye, ili ufanye mipango na yeye. Sema nakataa. Unaamka unasema hapana, chagueni njia nyingine, hiyo mmekosea. Not reachable. Sipatikani kwa namna hiyo, sipatikani kwa chakula, sipatikani kwa uchawi, sipatikani kwa uzinzi, sipatikani kwa ajili mahaba, sipatikani kwa jina la Yesu. Unakataa. Hiyo ndiyo akili sasa. Maana yake unapokataa wanasema jamaa amechomoa ise, jamaa amechomoa, yani bahati yake, yani bahati yake. Tulimjia kwa namna fulani ambayo ni ya upole, mje kwa upole. Ndio maana Biblia inasema hivi, adui zako wanakuja kwa njia moja, ila wanatawanya kwa njia saba. Maana yake akija mtawanye, mtawanye vipande vipande. Amekuja amejikusanya kama babu wa ukoo, unamtawanya. Amekuja kama mtawala, unamtawanya. Amekuja kama mchungaji, unamtawanya. Oh, aje kivyovyote vile, unamtawanya kwa jina la Yesu. Unamwambia tawanyika, unamwambia haribika. Ninawatawanya waliokujia kwenye maisha yako, waliokujia kwenye ndoto zako, waliokujia kwenye huduma yako, ninawatawanya kwa jina la Yesu. Wanaume wa kichawi ninawatawanya, wazee wa kichawi ninawatawanya, watawala wa kichawi ninawatawanya. Hebu sema tawanyika. Lazima watawanye kwa jina la Yesu. Unasema mimi sio mchezo mchezo, mimi ni Danieli wa kizazi hiki, lazima ielekane, lazima ile. Sikubali kujitia unajisi, sikubali kutiwa, sio tu kujitia, hata kutiwa unajisi. Unaelewa eh? Ni kweli umejilinda, sitaki kujitia, ila wapo wanaokutia unajisi. Unasema tu sio kuto mimi kujitia, lakini mwingine hata nitia unajisi. Oh, nasema hivi, ukiwa na ufahamu wa namna hiyo, shetani atakaa kwa mbali namna hii, atakusubiri sana, atasubiri sana, atangoja sana, atakuwa unakwenda unapasua mitaa. Ni kweli kuna shida zipo, lakini utakwenda, maanake kuna ndoto mahala lazima itimie kwa jina la Yesu. Leo katika Yesu nasema ndoto yangu lazima itimie kwa jina la Yesu. Mkusanyike mtaa mzima, lakini lazima nitoboe. Mje ukoo mzima, lakini lazima nitoboe. Mje taifa zima, lakini lazima nitoboe. Mje familia nzima, lakini lazima nitoboe. Sema natoboa. Sema natoboa. Sema natoboa. Haleluya. Lazima utoboe. Sifa la kutoboa zipo, kwa sababu Mungu alipokuumba alikamilisha kazi. Kuna kazi alikamilisha ndani ya mwili wako, ameweka ndani yako rasilimali, ameweka ufahamu ndani yako, ameweka uonaji ndani yako, ameweka unabii ndani yako, ameweka nguvu ya kushinda dhambi ndani yako, ameweka mamlaka ya kumshinda shetani ndani yako. Kuna nguvu imewekwa ndani yako. Ninapoongea hivi namwamsha mtu wa ndani, amka utembee, amka uende, amka usimame, amka ustawi, amka ufanikiwe, maana hii ni saa yako. Nasema ni majira yako, lazima ufanikiwe. Hebu sema amen. Haya mambo usisubiri uambiwe, unajiambia mwenyewe.
Eh, kabisa.
Ukikaa mshirika anayesubiri, utasubiri sana.
Eh, kabisa.
Utasubiri nini?
Sana.
Sana. Kuna watu wamesubiri sana. Utaishia kukata tamaa, utaishia kuchoka, utaishia kulaumu watu. Hayo yote hayakusaidii. Hakuna kulaumiwa. Akitokea kulaumiwa, basi wa kwanza ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima usimame kimya.
Amen.
Wewe mwenyewe binafsi. Wewe ni jeshi linalojitegemea, jeshi la mtu mmoja. Haleluya. Unatembea kama jeshi la mtu mmoja. Utegemee marupurupu ya mtu. Unategemea wewe ni jeshi la mtu mmoja. Kombania moja ya jeshi. Yaani wewe ni bachi moja la askari ambao wamejitosheleza. Waenda kwa miguu wako mule, waenda angani wako mule. Yaani wewe ni kila kitu, angani upo, ardhini upo, majini upo, kwenye hewa upo, kwenye chakula upo, kila mahali umejitosheleza kwa jina la Yesu. Wewe ni kombania jeshi linalojitosheleza.
Usitaki ya sana sana eti kwamba unajua hii fulani la muda. Sikiliza, yani kama ni unabii unao ndani yako, kama ni maono unayo ndani yako, kama ni njozi ndani yako zipo, kama ni uwezo uko ndani yako, kwa sababu uliumbiwa hayo tayari ndani yako na Mungu amehifadhi ndani yako. Ni kwa namna tu hujajua namna ya kutibua birika. Leo natibua yale birika, nasema natibua kwa jina la Yesu. Chemichemi itoe maji, nasema vilivyofukiwa vianze kuonekana kwa jina la Yesu. Vile visima ambavyo vimefukiwa vianze kutoa maji kwa jina la Yesu. Zile chemichemi ambazo zimetikiwa, nasema zitoe maji kwa jina la Yesu. Sema natoa maji kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kumbe ndani yako kuna ugunduzi, kuna kuvumbua vitu, kuna mamlaka iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo yote iko ndani yako. Na lazima ujue hivyo na uanze kusimama kama hivyo. Kwa hiyo kumbe ndani yako kuna uwezo wa kufundisha. Maana lazima kuna nguvu inapokuja ndani yako. Ulichokosa ni nguvu tu. Ndio maana huu ni mwezi wa kupata nguvu ya kuzaa. Biblia inasema watoto wako tayari kuzaliwa ila hakuna nguvu ya kuwazaa. Yaani watoto wako tayari. Alafu kuna mahali nikasoma Mungu anasema, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Je, mimi nifunge tumbo nisifungue? Maanake nini? Mungu anapoleta watoto lazima wazaliwe, lakini ili wazaliwe lazima uwe na nguvu. Kazi ya Mungu ni kutungisha mimba, ila leba Mungu haendi.
Nenda mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Leba Mungu haendi, kwa sababu alishasema utazaa kwa uchungu. Haleluya. Maanake lazima uzae. Hebu sema amen. Ila mtoto anaweza kuweka, ila swala la kwenda leba ni wewe,
Mwenyewe. Fanyaje baba?
kwa sababu inawezekana mimba hazingii kwa sababu kuna uchawi. Ndio maana alifungua tumbo la Hana. Ila swala la kwenda leba Mungu hayupo pale. Ni wewe unaenda leba, unapush, unazaa mtoto wako, unambeba mkono, alafu Mungu anamlinda mwana mtoto wako.
Alienda mwenyewe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana lazima upate nguvu ya kupush, lazima upate puri, maana unapata nguvu ya kuyasukuma mambo.
Amen.
Tena mwezi huu wa 9 tupate nguvu ya kuyasukuma mambo. Kuna jambo mimi naliona mwezi wa 9 ambao nataka linachungulia mahali. Na linapochungulia mahali, lakini pia naona kwenye ulimwengu wa giza joka yuko tayari ametulia, anamgoja mtoto ili azapo amle. Nasema hatamla kwa sababu Mungu amejiandaa kuhakikisha mtoto anamnyakua na mama mtoto anamnyakua. Alafu hata kama joka akileta mto wa maji, nasema ule mto wa maji nchi itafungua kinywa chake na itameza mto mzima, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Maanake chochote utakachoanza hakitaliwa, chochote utakachofungua hakitakufa. Nasema utaishi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Huu mwezi wa 9 lazima jambo litokee, lazima jambo litokee, lazima aibu ianguke chini, lazima mashutumu yaondoke, lazima kudharaulika kuondoke. Yule aliyetasa lazima isadikike amezaa watoto 7. Haleluya! Oh, pinde za mashujaa zinakwenda kuvunjika huu mwezi wa 9. Kuna pinde za waliokutesa, kuna pinde za waganga na wachawi zinakwenda kukatika, zinakuachia salama na unakwenda kwa jina la Yesu. Ndio wakati ambao sasa husubiri uambiwe kuomba, husubiri kuambiwa kufunga, hapana. Husubiri uambiwe twende kanisani, hapana. Najua cha kufanya, nina akili zangu timamu, naamua kukamata njia, naikamata njia, naikamata njia. Kama ni kuomba naomba, kama ni kufunga nafunga, kama ni kutoa natoa. Maana yake nini? Lazima jambo lizaliwe na kila mmoja atakula urefu wa kamba yake. Ndio maana lazima uongeze urefu wa kamba yako, unaongeza urefu wa kamba yako, unatanua vigingi vyako, unasema hapana, Mungu alinifanya kuwa mwenye heshima kuliko taifa zima, kuliko ndugu wote, lakini nimezaliwa kwa namna ya utumwa, nakataa hiyo namna ya utumwa. Utumwa bakini nao ninyi, ukoo bakini nao ninyi, mizimu bakini nao ninyi. Oh, kuna mtu mmoja Gideoni akaibomoa madhabahu ya Baali baba yake ili aende kwenye utawala. Lazima uibomoe madhabahu ya bibi yako, ya shangazi yako, ya mjomba wako, ikuachie uende kwenye ukuu kwa jina la Yesu. Kuna ukuu mwezi wa 10, kuna ukuu mwezi wa 11, kuna ukuu mwezi wa 12, kuna ukuu 2026. Lakini ukuu hutaupata kama kuna madhabahu ya Baali imekushikia, kama kuna madhabahu ya shangazi imekushikia, Madhabahu, kuzivunja madhabahu, lazima niachiliwe. Kile chungu cha bibi lazima kivunjike, ile bakuli la bibi, bakuli la bibi na shangazi lazima lipasuke, ile chupa ya shangazi waliotumia kutunza vitovu lazima ipasuke, lazima ikatike, lile shimo la misukule lazima liniachie. Oh, lile gereza ambalo umefungwa, waliofungwa maskini wakae mule, natoka kwenye hilo gereza, natoka kwenye hiyo nyumba, lazima niende kwa jina la Yesu. Hiyo ni juu yako wewe na familia yako. Unaamua kusimama wewe na familia yako, unaambia watoto wangu, huu ni mwezi sasa wa kupambana, lazima nitoke hapa. Usijaribu kwenda peke yako, usijaribu kutoka peke yako. Kama una mume, mwambie mume tunakwenda. Kama una watoto, mwambie watoto tunakwenda. Ni saa familia nzima inasimama, hasimami mtu mmoja. Unajua tunafeli wakati fulani kwa sababu tunasimama peke yetu. Maandiko yanasema mtu mmoja alienda Kornelio, alikuwa mcha Bwana. Maandiko yanasema yeye na nyumba yake walikuwa wakimtolea Mungu sadaka. Yaani Kornelio mpaka watoto wake, mpaka familia yake, mpaka msichana wa kazi, kama wafanyakazi wake, anaambia chukua sadaka hii, maana ni saa ya sadaka. Sasa leo unaweza usitoe sadaka, lakini unaambia ni saa ya kuomba, ni saa ya kwenda kanisani, lazima tuhudhurie. Mwezi wa 9 huu tunahudhuria ibada zote katikati. Wanangu, twendeni, twendeni kwa jina la Yesu, kwa sababu kuna mzigo lazima ufunguke, kwa sababu kuna ngome lazima ipigwe, kwa sababu kuna madhabahu lazima iangushwe, ili kwamba shetani akitaka kujificha ndani ya katoto, mtoto anasema hapana, nimekataa. Anataka kujifunza naye mfanya kazi, mtendo wa kazi, anasema nimekataa. Kwa baba nyumba anasema nimekataa. Maana anakosa mtu kwenye familia, lazima aachie uchumi, lazima aachie biashara, lazima aachie kazi, lazima aachie afya, lazima aachie uzima. Sema achia. Haleluya.
Amen.
Hii ni vita ya kitawala, ni vita ya utawala.
Kabisa. Vita.
Usijaribu kutoka peke yako.
Unatoka na familia.
Swala kutoka, hutoki peke yako.
Na msichana wa kazi.
Musa alikataa, akasema sitoki peke yangu. Farao akasema ondokeni tu ninyi watu wazima. Akasema hatoki mtu mzima, tunaondoka na vijana wetu na binti zetu na watoto wetu.
Amen.
Wakasema sitokeni tu ninyi, muache mali. Akasema hapana, mali mpaka zinaokoka.
Na vyombo.
Kuna watu kwenye Biblia mji wa Ninawi mpaka mifugo walifunga, wakasema hatufungi peke yetu, mpaka kuku wanafunga.
Amen. Amen.
Haleluya. Kama unachota hapo nyumbani kinafunga, unakipiga kwenye maombi, unakiingiza ndani ya agano, agano la Mungu kwa jina la Yesu, usiviache nje.
Amen.
Sikiliza, Joshua alipopiga Akani, alimpiga Akani, mkewe, watoto wake, mpaka masufuria.
Sasa moto.
Alafu unaacha, peleka mpaka shamba, unaipeleka kwa Bwana kama unao, mpaka nyumba unaipeleka mbele za Bwana, kwa sababu huwezi kujua.
Amen. Amen.
Joshua alipompiga Akani, Akani alipigwa yeye na mkewe. Unajiuliza, kwani mkewe alikosea nini?
Mbona kosa alikuwa
Mbona watoto nao wamekosea nini? Unajua mwenyewe, kuku wamekosea nini? Bata walikosea nini? Ng'ombe walikosea nini? Mabakuli alikosea nini? Vitanda vilikosea nini? Biblia inasema wakawekwa hapo na vyombo vyao, wakapigwa mawe, likawa kama chuguu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maanake tunakomesha.
Amen.
Haleluya. Ni mwezi wa kukomesha kwa jina la Yesu. Ni mwezi wa kukomesha kwa jina la Yesu. Unawakomesha warukao. Inawezekana mmoja wa familia yako ndio mrukaji, ndio anthem. Alafu ni katoto nakapenda kweli, ila ka anthem.
Kabisa.
Kakiguswa sasa, msiguse moyo wangu. Ni moyo wa anthem.
Nakumbuka leo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kieleweke. This time hatuachi mtu.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa zima lazima twende.
Amen.
Usipoenda tunakutenga.
Amen. Kabisa. Na mawe yapigwa.
Tafuta kanisa jingine.
Kabisa.
Mwezi huu tunatoka wote.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hatu kabisa serious, mimi niko serious.
Amen.
Mchungaji, uwe na hekima, unajua tunatofautiana. Tunatofautiana. Una watu.
Hapo sasa.
Kuna wengine anakuja kanisani ni furushi.
Kabisa.
Ndio anawakwamisha. Kabisa. Mnampiga shetani, kumbe shetani mnaye.
Funga kwa kiapo. Hatuli wala hatunywi mpaka shetani akimbie.
Hakieleweki.
Hii ni serious. Unajua kuna wakati Mungu hawezi kufanya vitu mpaka muwe serious. Kila kitu kina gharama. Usiogope gharama. Kwa sababu kila matokeo yana gharama. Hakuna matokeo yasiyo na gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tusimame na tuseme lazima hapa tutoboe. Kwa sababu watoto wapo tayari. Watoto wazaliwa, lakini hatuna nguvu za kuwazaa. Hatuna nguvu za kuwazaa. Hatuna nguvu ya kumfuata mtu kumwambia twende kanisani. Hatuna. Kuna kitu unawaza ndani yako, nikimwambia sasa itakuwaje? Jamani, nimemwambia sana mara nyingi sana, atajua mwenyewe. Mimi nitamwombea tu. Sio kumwombea tu. Unamwambia twende kanisani. Huu ni mwaka wa nakazo. Unashurutisha, unabeba, unalipa mpaka nauli. Nauli yule nauli, chukua nauli. Na humwambii tu twende. Asubuhi unamfuata, ikiwezekana unamsaidia kama anafua nguo, ndugu yangu nikusaidia kufua nguo. Lazima twende.
Chai ni ndio.
Na unajua bado. Yaani visingizio vyote mpaka viishe. Au mpe hela chai, unamwambia twende, na kununulia chai. Kwa sababu tumwachie atajifanya mjanja. Ataingiza kwenye matumizi hapo ajaye. Naambia okay, shida ni chai. Twende tukakunywa chai. Sikuachi leo. Yaani nimekuja hapa nimejipanga kweli.
Mungu atamtendea kitu.
Halafu utashangaa sana namna Mungu atakufanya. Unajua ukifanya hivyo Mungu unalazimisha, unampa Mungu deni kwa huyo mtu. Kwa sababu unalazimisha Mungu, unamlazimisha Mungu afanye kitu ndani ya huyo mtu. Abaki mdomo wazi, anasema ah! Se. Ataenda kumwambia na mwingine. Na yeye kwa sababu ameona kwa macho yake, na yeye pia atakapowaambia wengine wakashindwa au wakaleta, atawabeba, kwa sababu hata alibebwa kwa namna hiyo na akutana na Mungu. Lazima tumpe Mungu deni. Siogope. Siogope. Hutaki kuogopa. Kwa hiyo lazima kwanza tupate nguvu ya kupush. Kwa sababu watoto wapo. Ila nguvu tu ya kuwazaa ndio haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo ni jambo la kwanza ndio nilikuwa nalielezea hapo. Jambo la pili nimalizie hapo, alafu tukamuombe Mungu. Leo nilitamani nikwambie namna ambavyo unaweza kuyapata maono, lakini Mungu akinipa nafasi tutaendelea Jumapili. Ngoja niongelee kitu cha pili, vitu viwili vya muhimu. Cha kwanza nimesema mwanadamu anapozaliwa tayari Mungu amemkamilisha sehemu kubwa, amekamilisha sehemu kubwa ya uumbaji wa kimwili. Kwa kuweka rasilimali nyingi za thamani ndani yake kama vile ufahamu, ujuzi, ubunifu, ugunduzi, mamlaka, uhai. Mungu ameweka ndani ya mtu hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Na namba mbili, mwanadamu anapookolewa. Sasa hapa naongelea, nagusa sasa level ya pili. Huyu mwanadamu ambaye amezaliwa, ambaye kuna kazi kubwa Mungu amekamilisha ndani yake kwa kuweka rasilimali. Huyu mwanadamu anapozaliwa mara ya pili au anapookoka, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu huwekeza vitu vingine vya thamani ndani yake. Anawekeza vitu vingine vya thamani ndani yake. Huyu mwanadamu ambaye sasa ameokoka, amemwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anawekeza ndani yake kingine cha extra, acha vile, anaweka huduma ndani yako. Ninapoongelea huduma, ziko huduma tano zinaitwa ofisi. Ofisi tano ambao ni nabii, mtume, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu.
Lakini ziko huduma zingine ambazo, kwa mfano huduma ya maongozi, huduma ya masaidiano. Kwa hiyo kuna huduma ambazo Mungu anaweka ndani ya mtu. Unaweza usiwe wewe mtume, usiwe mwalimu, usiwe mchungaji, lakini ndani yako umewekewa huduma ya maongozi, huduma ya uongozi, au huduma ya ushauri ndani yako umewekewa. Kwa hiyo Mungu baada ya kuwa huyu mtu ameokolewa, kuna vitu anavyomwekea mtu. Anaangalia huyu mtu, awali nilipomuumba ndani kimwili nimemwekea vitu fulani, na hisi kwa vitu hivi nikimwekea huduma ya aina fulani itafanya vizuri. Kwa hiyo anaweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo la pili, karama. Anaweka karama ndani yako. Karama ziko kuu 9. Karama. Lakini pia kuna vipawa. Mungu anaweka vipawa ndani yako. Lakini pia mamlaka ya kumshinda shetani. Mamlaka ya kumshinda shetani. Mtu ambaye hajaokoka hana mamlaka ya kumshinda shetani. Mtu ambaye hajaokoka hana mamlaka ya kumshinda shetani, hata kama angefanyaje. Ila mtu aliyeokoka Mungu amemwekea juu yake mamlaka ya kumshinda shetani. Maanake ana uwezo wa kusimama akamtimua shetani na malaika zake, na wakatimuka pamoja na wajumbe wake na mawakala wake, akawatimua kwa sababu ana mamlaka aliyopewa, na imekuja kwa sababu ameokoka. Ndio maana swala la wokovu la muhimu sana.
Amen.
Utaona kwa mfano ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19, akawapa mamlaka juu, akawapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote. Hiyo mamlaka iko ndani ya muamini, mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Ndio maana mtu yote aliyeokoka, maana kuna mamlaka iko ndani yako, Mungu ameiweka. Baada tu ya kuokoka unaweza kukanyaga nyoka na nge. Kuna mamlaka ya kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia unaona kwa mfano Daudi, kusoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza 17 sura ya 17, Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 40 hadi mstari wa 45. Unamwona Goliath amesumbua, amewasumbua akina Eliabu, akina Shama, amemsumbua mpaka Sauli. Lakini tunaona Daudi anasimama kwa sababu Daudi alikuwa anamcha Mungu. Kuna mamlaka Mungu ameweka ndani yake kumdhibiti Goliath.
Amen.
Ndio maana hupaswi kumwogopa Goliath kama umeokoka, kwa sababu Mungu ameweka mamlaka ndani yako ya kumshinda Goliath.
Amen.
Amen.
Ameweka mamlaka ndani yako ya kushinda magonjwa.
Amen.
Ameweka mamlaka ndani yako ya kushinda mauti. Unatakiwa ku-exercise hiyo mamlaka.
Amen.
Amen.
Ndio maana Daudi yeye ali-exercise hiyo mamlaka. Biblia inasema akamjia, akamwambia mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
Amen.
Wengine walikuja kwa uzoefu wa kivita, mimi sikujii kwa uzoefu wa kivita kwa sababu sina uzoefu wa kivita. Sijawahi kwenda gym, sijawahi kwenda depo, lakini kuna namna ya depo yangu ya kiroho nilienda kule ambayo hii ikakushughulikia na ikakutoa kamasi.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Alikuwa na mamlaka juu ya kumshinda shetani.
Amen.
Amen.
Hiyo mamlaka iko ndani ya kila mtu aliyeokoka, kila mtu aliyeokoka. Ndiyo maana mtu anasema sijui kuomba, wewe unashangaza. Unaweza kusimama tu wala huhitaji mambo mengi, ukaiamsha ile mamlaka ndani yako, ukasema kwa jina la Yesu nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Leo nayakanyaga yote yaliyokuja kuniangamiza. Ninakanyaga umaskini, ninakanyaga magonjwa, ninakanyaga laana kwa jina la Yesu Kristo. Ninawakanyaga watesi wangu kama vumbi ya njiani, na wakanyaga kwa jina, unakanyaga na wanakanyagika kule waliko vibaya sana.
Amen.
Amina.
Vibaya mno. Yale maneno yako tunayozungumza kwenye ulimwengu wa roho, kuna katapia linawakanyaga. Huwakanyagi wewe, lakini kuna vifaa vya kiroho vinasikia maneno yako, vyenyewe vinapiga nyundo za kiroho zinapiga mahali husika, mikuki ya kiroho, mishale ya kiroho inapiga, mioto ya kiroho inateketeza. Wewe unaomba tu hapa, ungejua kwenye ulimwengu wa roho unapokuwa kwenye chumba chako unaanza rekahata ya nduru kapa eria kama nduru kapa, kuna namna ya mkono wako au kuna namna ya maneno yako au kuna namna ya mikono ya miguu yako inamfikia mtu ambaye yuko Tanga kwenye kichuguu somewhere, amekaa kwenye kizimba pale, anashushiwa kipigo kisicho cha kawaida. Wewe uko kwenye chumba chako Dar es Salaam unafanya maombi, lakini kuna watu Pemba wanateketea, kuna watu Unguja wanateketea, kuna watu Kigoma wanatafutana kweli kweli. Maanake nini? Mambo yameharibika, kuna chombo kinaomba somewhere. Ndiyo maana sasa shetani ili asipate madhara hayo anakuwekea mambo mengi,
Yamejaa usingizi.
mambo mengi, likiwa limejaa. Tuombe, ndio yanakuja yenyewe tu, yanakuja kwenye kichwa, yanakuja tu, yanakuja, nasema tumemkomesha.
Hapa tumemkomesha hapa.
Yaani kinu cha kufua umeme kimeunguzwa, yaani kimedhibitiwa, yaani mashine imedhibitiwa, haifanyi kazi siku hizi, ipo tu inapiga miayo.
Hapa
Yaani wewe ukiomba ni miayo tu, ujue chombo kimedhibitiwa. Yaani kila ukiona unashindwa kufanya vitu vya kiroho, ujue chombo kimedhibitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema nakataa kudhibitiwa. Sema nakataa kudhibitiwa. Mwezi wa 9 chombo kinatoka, chombo kinaingia mtaa, chombo kinafanya kazi. Lazima tutie hasara mwezi wa 9. Hasara waliotutia miezi 9 tunawatia ndani ya siku moja. Unajua kuna wakati adui anakuwa ametamba sana, kuanzia Januari anatamba, mwezi wa pili anatamba, mwezi wa tatu ametamba, mwezi wa nne ametamba, anataka eti atamba mpaka mwezi wa 12. Tumeiona hiyo, tumeijua. Tumeamua kusimama ndani ya mwezi mmoja sasa. Lazima tuporomoshe milima iliyotengenezwa miezi 8, lazima iporomoke kwa jina la Yesu. Kuna wengine mmejengewa majengo miaka nusu ya umri wako unaoishi, unaweza kuporomosha mwezi wa 9 ukaporomosha ngwe nzima.
Amen.
Haleluya. Maana ukawatia hasara, waanze upya mpaka waje wakufikie.
Amen.
Shamaliza biashara.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua uzuri wa mambo ya kiroho upande wetu sisi ni tofauti na upande wa shetani.
Kabisa.
Upande wa shetani huwa wana struggle kujenga, na ndio wale wanalinda wale kujenga kweli kweli, ila sisi ndani ya sekunde unaweza kuporomosha mlima mzima, yaani mlima ambao watu wameujenga miaka 40.
Moja. Saa moja, sekunde moja.
Yesu anasema hivi, hekalu hili nitalivunja afu nitajenga siku 3. Wakasema hivi, hili lilijengwa miaka 40, linajengwa na Suleiman.
Ilijengwa tu.
Wewe unakufuru wewe, unalivunjaje kwa siku moja? Maana yake Yesu alikuwa anatuma signal kwamba kilichojengwa kwa muda mrefu chaweza kubomolewa ndani ya siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kubomoa na kujenga ni tofauti.
Kabisa.
Kubomoa ni rahisi kuliko kujenga.
Kujenga kazi.
Kujenga, ndugu yangu, sio issue, ni issue. Ila kubomoa
Pasua pasua.
bana haraka sana.
Sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna wakati pia usimkatie Mungu tamaa. Ni kweli adui kana kwamba ameshinda hivi. Ni kama ameshinda hivi. Ni kama ameshinda kabisa, yani ameshinda, anakuzodoa, anasema hilo tumekuweza, yuko wapi sasa? Hamna kitu. Ni kweli kabisa, usilie. Jikaze viuno vyako. Alafu useme hapa kuna namna. Hapa lazima nitafute namna. Ule mlima mkubwa uliosimama mbele yangu ushushwe uwe tambarare. Yaani ndani ya sekunde chache naweza kusagasaga ule mlima ukawa tambarare. Watu wakasahau mpaka njia. Wakasema hapa palikuwa na mlima hapa, imekuwaje? Wanasema kuna jamaa mmoja aliinuka usiku mmoja akauporomosha mlima ndani ya siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuporomosha mambo yaliyotengenezwa kwa muda mrefu kwa namna ya siku moja tu. Ndiyo Mungu wetu anafanya kwa namna ya ajabu. Ndio Mungu anasema nitakushangaza. Yaani kuna wakati Mungu Vitu kwa kushangaza na dunia inashangaa. Wanasema tulimuini kabla tukammeza, mnamtapika huyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Yona alimezwa akakaa siku 3 tumboni. Siku moja alitapika. Aliyekaa siku 3 ndani ya tumbo, ndani ya siku moja tumbo halikaliki. Kuna jamaa anaomba, kuna kiumbe anaomba, ulimeza kitu ambacho hakimezeki. Wewe ni kitu kisichomezeka. Lazima useme kwenye ulimwengu wa roho ni kitu kisichomezeka. Ni kitu ambacho hakiwezi kusema, yani hakimezeki na pia hakiendi toilet.
Kitafuniki.
Lazima kirudi kilikotoka. Yaani pale kilipoingia kitatokea pale pale, hakitokei sehemu nyingine.
Ndipo kinapotoka.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima usimame hivyo. Wanasema lazima tuku flash, nasema hamni flash. Kuna wakati Mungu anaweza kuruhusu mambo yatokee, ila kama una ndoto lazima utoke, hata kama una makosa, kwa sababu Yona alikuwa na makosa, ila akagundua akalita. Yaani akiwa kule ndani akalita, alikuwa anaelekea kule, kwa namna ya rohoni akageuka, akasema naenda Ninawi, naenda Ninawi huku siendi tena. Umekuwaje ubadilisha? Sisi tulikuwa naenda, naenda Ninawi sasa. Sasa naenda Ninawi. Akaanza, alipoanza samaki akaanza kujisikia vibaya. Anajisikia tu vibaya, anajisikia tu vibaya. Baadaye akamwambia sikiliza, ili upate ahueni, kamtapike jamaa. Akaenda akasema okay, nimekubali. Akamtapika jamaa. Jamaa akatoka akajipunguta. Akaingia mtaani, Ninawi utaangamizwa baada ya siku 40 usipobadilika. Akaanza kuhubiri akasema mzee ametokea wapi? Biblia inasema akazunguka Ninawi, ni mji mkubwa, siku 3 wakamuelewa.
Amen.
Mimi naamini asingepita hiyo njia angehubiri muda mrefu sana kama Nuhu. Kuna wakati mwingine pia kuna njia nyingine Mungu anazitumia ili kurahisisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Nuhu alihubiri miaka kadhaa mingi sana. Anahubiri mahubiri yale watu wanasema tumesha kuzoea. Ila Yona siku 3. Naamini kama angeenda kwa mfumo ule angechukua muda mrefu. Lakini siku 3 zikabadilisha mji. Yaani kuna mahubiri yaliachilia, alafu mioyo ya watu ikawa inakunwa, inachomeka, wakageuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu hivi vya kiroho sasa ambavyo vina uwezo kumfanya mtu akasimama. Sasa kuna uwezo wa kawaida. Sasa nataka leo tuombe kuamsha uwezo wa kiungu ndani yako. Kwa sababu kuna uwezo wa kawaida, uwezo wa kuzaliwa nao, huo haufanyi kazi. Yaani utakufanya kufanya kazi kwenye mambo ya kibinadamu tu. Ukienda hapa utafanya kazi, ukusana tukaongea. Kuna issue za kiroho ukifika haufanyi kazi. Hii ndiyo maana umesoma lakini elimu yako bado haiwezi kusaidia. Yaani ile kusoma ukapata PhD, ukapata masters, ukapata diploma ni ya kawaida, ni uwezo wa kuzaliwa nao. Yaani uwezo wa kawaida ambao kuna mahala ukifika hutavuka. Utakusaidia, watu wanakuona msomi, unaongea Kiingereza, una peni umeweka hapa, hata namna ya kuvaa kwako iko nzuri, lakini huna interest yote kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mengine huna mguso kwenye jamii. Sasa kuna uwezo unapookoka sasa unawekewa uwezo wa kiungu. Yaani kuna uwezo wa kiungu unakaa ndani yako. Mungu anakupa uwezo wa kiungu ndani yako. Ndio hasa tofauti ya waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu waliokuwa kwenye utawala wa Nebukadneza, ambao walikuwa wanatumia zile resources ambazo Mungu ameweka ndani yao kichawi, zikawaweka kwenye mamlaka fulani fulani, nafasi fulani fulani. Alipoibuka kifaa kikaibuka, chenyewe kime advance, chenyewe kina roho wa Bwana, kina roho wa Bwana ndani yake, kikawa challenge waganga, kikachukua nafasi zao. Sasa kuna majira haya lazima kuchukua nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila anayetumia uwezo wa kipepo, kila anayetumia uwezo wa kishetani, mtu yeyote wa kimungu anayetumia uwezo wa kimungu lazima awe juu ya uwezo wa kipepo. Lazima. Nasema lazima. Kwa sababu Mungu anashinda siku zote.
Huwezi kumpambanisha Mungu na shetani, hawakai chungu kimoja, lazima mmoja ainame. Yaani huwezi kumwingiza Mungu Jehova kwenye hekalu la Dagoni eti waseme mkae hapa mzungumze. Mungu Jehova hana cha kusema na Dagoni, hata stori hazipo. Wanaongea nini kwa mfano?
Unaanzaje?
Yaani unaanza kuongea, Mungu anaanza kuongea shalom, ataitikia kwa shalom. Anasema akiendelea kuongea anasema wewe unaongea vitu gani? Maana yake ni vitu viwili havikai pamoja, lazima mkono ukatike ili waliomweka maana yake waone kwamba hili jambo haliwezekani, mtoeni haraka sana, mmemwekea kitu ambacho kimezidi uwezo. Maana yake lazima ukikaa kwenye mji ni kitu kimezidi uwezo wa waganga, uwezo wa wachawi, uwezo wa soma nyota, uwezo wa najimu. Maana yake lazima utawale, na hiyo unajiambia wewe. Hayatokei tukiwa kimya. Unatangaza huko kwenye chumba chako, unatangaza katika jina la Yesu, nashusha nani bendera zote, sio nusu mlingoti, nazishusha chini kabisa, nazichoma moto, naipandisha bendera ya Yesu Kristo. Lazima Yesu ajulikane, lazima Yesu ajulikane, lazima Yesu ajulikane, lazima Yesu ajulikane. Hayo unafanya wewe ukiwa chumbani, unaweza ukafanya hapa hata mwezi mzima hakuna matokeo yoyote. Wewe fanya tu, ghafla kuna moshi utafuka kwenye chungu, kwenye nyumba fulani, kuna mtu atapigwa vibao, kuna mtu atapigwa makofi, kuna mtu atapigwa, atajaribu kutoka aseme mbona sikia kelele usiku? Maana yake masikio yake ya kiroho yanasikia mtu mahala fulani anaomba, atasema achungulie, ndio anatiwa upofu. Haleluya! Oh, akitiwa upofu wataanza kuitana, na ndio unawakamata miungu yao, unawakamata na uchawi wao, unawakamata, alafu Jehova anakaa. Huyo ni Danieli sasa, huyo ni Shadraka, Meshaki na Abednego. Walipomtupa kwenye moto, Biblia inasema akaokolewa. Alafu Nebukadneza akatangaza kuanzia leo, Mungu wa Shadraka, Mungu wa Abednego, Mungu wa ndio Mungu wa kweli, na watu wote watetemeke, na asionekane Mungu wao wengine mwingine atakayeabudiwa. Na ukifanya hivyo unachoma moto. Maanake vijamaa vikaanza kupanda cheti. Haleluya. Vijamaa vitatu vimetikisa taifa. Vitatu tu vimetikisa taifa. Maanake nini? Mmoja anaweza kukimbiza 10,000. Wewe mmoja unatosha pale kukimbiza 1,000. Mkiungana mkeo mnakimbiza 10,000. Ukiungana watoto 10,000. Mkiongezeka na muda wa kazi, oh, yaani maanake nini? Hapakaliki tena.
Amen.
Shida ni kwamba wewe unaenda peke yako, alafu wengine wanakupinga, alafu ndugu zako kabisa kwa njia moja kabisa, mnasali kabisa pamoja.
Kabisa. Kabisa. Anapiga kelele.
Unaona anajifanya muombaji tu, muombaji sana. Kuna vitu vingine wala sio kutumia nguvu sana. Mchawi huyo, hata kama anakuja kanisani mchawi.
Mchawi.
Unaelewa, huyo ni mchawi tu.
Huyo mlozi huyo. Huyo mlozi.
Kwa sababu anapinga njia ya Bwana. Hakuna namna utapata msaada kama hujautafuta kwa bidii.
Kabisa.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Usipomtafuta upati. Hajakaa tu sehemu. Alafu akisema mtafute sababu ajiweka pale. Kwa sababu kama unakitafuta maana kimejificha.
Lazima uhangaike.
Wakati Mungu unamtafuta naye anakimbia. Anakuja huku upande huu, unaenda anakuja. Yaani mpaka useme jamani nimechoka.
Mpaka ukutane naye, mtafute.
Wewe unafikiri kwa sababu mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Tafuteni nanyi mtaona.
Sionekane tu najua kabisa nakutafuta.
Tuonekane.
Ukija hapa naondoka. Najificha sehemu. Yaani Mungu ni zaidi ya madini. Unajua madini yapatikana. Hata kama ungepima hapa yapo, ukianza kuchimba yanahama.
Hela. Na ilikuwepo kabisa.
Ulipima kabisa yapo kabisa. Ukichimba yanahama.
Yanateleza.
Ukichimba hapa yanahama. Yanakupeleka wewe ulikuwa unachimbia hapa. Yanakupeleka pale posta.
Chini kwa chini.
Ndio unapoyapatia posta. Ukikata tamaa akija mwingine anayapata. Yeye analipa kidogo tu anayapata. Ila umechimba miaka mitatu. Ukasema basi.
Hapa basi.
Naona kabisa ni kuzunguana tu. Mambo kuacha. Kumbe bado kidogo tu.
Moja.
Ulipotoka ukauza mgodi. Wakaja wengine walipochimba tu akachoronga akapata akaibuka bilionea. Unasema aya, imekuwaje tena? Ndio Mungu yuko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema kwa bidii si walegevu. Mkiwa na juhudi katika roho zenu. Kwa bidii si walegevu. Mungu hataki mtu legevu legevu, anayelialia hofu. Anahitaji mtu ambaye unalia mpaka unaacha kulia. Alafu unasema niko tayari.
Amen.
Lolote litakalokuja niko tayari. Mungu anasema sasa huyu Naweza kuongea naye lugha moja.
Amen.
Sio kidogo unazila. Anasema huyu bado. Hebu sema amen. Naomba niishie hapo. Nataka tuombe uweza wa kiungu. Uweza wa kiungu. Uvae. Yaani utaomba tunavaa uwezo wa kiungu. Maneno yangu yavae uwezo wa kiungu. Matamshi yangu yavae uwezo wa kiungu. Kazi za mikono yangu zivae uwezo wa kiungu. Biashara zangu zivae uwezo wa kiungu. Familia yangu, watoto wangu wavae uwezo wa kiungu. Yaani leo tunavaa uwezo wa kiungu. Unavaa kama vile unavyovaa nguo zako. Yaani kama unavyovaa nguo zako, unavaa ya kwanza, unavaa ya pili, unavaa uwezo wa kiungu, tunakuwa konki. Bwana Yesu asifiwe. Na hili jambo linawezekana kabisa. Biblia inasema hivi, vaeni silaha zote za Mungu. Anasema vaeni. Ametumia neno kuvaa. Sasa sisi tunavaa uwezo. Ni silaha mojawapo konki sana. Ambayo ukivaa hii unakuwa Mungu anatembea duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ule uungu unaanza kuambatana wewe. Taka uungu uambatane wewe. Mwezi wa 9 huu kuna watu Mungu anataka kuwavisha uwezo wa kiungu. Yaani uwezo wa kiungu unaambatana wewe. Unapotembea popote unao uwezo wa kiungu. Alafu utaona maajabu ya Bwana. Hebu sema amen. Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako iliyotukuka ambayo umeidhihirisha katika maisha yetu kupitia mauti ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa uko tayari kunivika uwezo wa kiungu. Daudi akasema, umeinua pembe yangu kama pembe ya nyati, umenipaka mafuta mabichi, wana wa uovu hawatanionea. Ninaomba leo nivalishe uwezo wa kiungu katika jina la Yesu. Kwenye maneno ya kinywa changu yavalishe uwezo wa kiungu. Kwenye maamuzi yangu yavalishe uwezo wa kiungu katika jina la Yesu. Kwenye kazi za mikono yangu zivalishe uwezo wa kiungu katika jina la Yesu. Namna ya kuona nivalishe uwezo wa kiungu. Namna ya kuwaza nivalishe uwezo wa kiungu. Namna ya kutembea nivalishe uwezo wa kiungu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa 38, Mungu akamtia mafuta Yesu Kristo kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akazunguka kule kote akitenda kazi kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Niweke uwezo, weka uwezo wa kiungu ndani yangu, uwezo wa kufungua waliofungwa, uwezo wa kusema na wao walio dhambini katika jina la Yesu, uwezo wa kusema na waliofungwa, na maneno yangu yakatakata kamba na minyororo ya wale waliofungwa kwa damu ya Yesu. Nipe uwezo wa kiungu. Imeandikwa, msiondoke humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Nivike leo uweza utokao juu, uvike uwezo wako nafsi yangu, ivike uungu mwili wangu, uvike uungu roho yangu, ivike uungu akili yangu, ivike uungu mawazo yangu, yavike uungu vipawa, vivike uwezo wa kiungu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neno la kinabii livishe uwezo wa kiungu liweze kutenda kazi, maana imeandikwa, maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Ninaomba leo uzima uingie ndani yangu, mauti itoke. E mauti, e mauti, e uharibifu, e uharibifu, ewe kuzimu, ewe kushindwa, ewe kufeli, leo achia kwa damu ya Yesu. Navaa uweza wa kiungu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Navaa uwezo wa kiungu kwa damu ya mwanakondoo. Hebu anza kuomba sasa, anza kuvaa sasa. Ni maombi ya kuvaa tu haya. Baba Mungu, katika jina la Yesu, reka hata yandalaba, umesema vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu, katika jina la Yesu. Ni kama nduru makapa ria makama shandara baba, imeandikwa msitoke humu mjini mpaka mvikwe uweza utakao juu. Rika hata yandara baba ria makama nduru mkamandoro baba, imeandikwa jinsi ambavyo Yesu ulimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akazunguka duniani kote akitenda kazi njema na kufungua wote walioonewa na Ibilisi. Nivike uweza Bwana, imeandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta. Leo nivike uwezo wa Bwana. Amesema ya kwamba ameinua pembe yangu kama pembe Ya nyati, amenipaka mafuta mabichi, wala waovu watanionea. Navaa uwezo wa kiungu katika jina la Yesu. Navaa uwezo wa ndani, navaa uwezo wa kufanya maamuzi, navaa uwezo wa kuanza kufuatilia jambo na nikalipata, nikahata yandorobo. Navaa uwezo wa kutokuchoka kufuatilia jambo mpaka nilipate katika jina la Yesu. Navaa uwezo, akili yangu ikavae uwezo, macho yangu ikavae uwezo, mikono yangu ikavae uwezo, miguu yangu ikavae uwezo, miguu ivae uwezo kukanyaga na kuponda ponda, kinywa changu kivae uweza, ili nikisema huu upanga umetoka kinywani mwangu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, macho yangu yavae uweza, navalisha uweza kwenye macho yangu, ninapotazama Mungu ametazama katika jina la Yesu. Kinywa changu nikivae uweza katika jina la Yesu, uwezo wa kubadilisha mambo, uwezo wa kubadilisha dhambi katika jina la Yesu. Navaa uweza wa kushinda dhambi, navaa uweza wa kuifunga dhambi, navaa uweza wa kuihukumu dhambi katika jina la Yesu. Rika hata yanduru makapa, navaa uweza kwenye biashara zangu katika jina la Yesu. Navika uweza nyumba ya Bwana, navika uweza madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu Sulemani alipomwomba Bwana akamtokea mara ya pili akamwambia, mahali hapa nimepachagua niliweke jina langu, reka hata yatarababa. Maana yake Bwana alileta uwezo wake kwenye hekalu la Sulemani. Nami ni maombi yangu leo Bwana, leta uwezo wako kwenye hii madhabahu ya Injili Badilisha, leta uwezo wako kwenye hii nyumba ya Injili Badilisha, leta uwezo wako kwenye vyombo vya Injili Badilisha katika jina la Yesu. Leta uwezo wako e Bwana, kama vile TANESCO wanapoleta umeme wao, wakaleta nuru yao, wakaleta power yao kwenye nyumba za watu, ndivyo naomba leo Bwana uwezo wa kiungu katika jina la Yesu ulete ndani ya nyumba ya Injili Badilisha, matengano yatoke rika hata yenda na mama iriamanduruma kapayata katika jina la Yesu. Uwezo wako tunauhitaji katika jina la Yesu, kama vile ambavyo mtumishi wako Mfalme Sauli, Mfalme Sulemani alipoomba utukufu wa Bwana ukashuka, baada ya kuwa wana wa Asafu waliimba na kumsifu Bwana na kumwabudu Bwana, maandiko yasema wingu likashuka, wingu likajaa kwenye ile nyumba, wingu likajaza ile nyumba, hata makuhani hawakuweza kuhudumu tena katika jina la Yesu. Nami Baba naomba uwepo wako ndani ya nyumba ya Injili Badilisha katika jina la Yesu. Leta uwezo wako rika hata yanga na mama, uungu wako ukae na sisi, uungu wako ukalie kwenye ibada zetu, ibada ya Jumapili, ira hata yata, ibada ya Jumanne katika jina la Yesu. Mungu tunakuhitaji, ira hata yata, ibada ya Alhamisi Mungu tunakuhitaji, reka hata yanga, ibada ya mkesha tunakuhitaji e Bwana, masaa 24 tunakuhitaji e Bwana, katika nyumba ya Injili inayobadilisha. Rika hata yanga na baba, moshi wako, moto wako, ika hata yata, hekima yako, maarifa yako, nguvu zako, rika hata yata, mifumo yote ambayo Bwana unaitumia kuwafakapa, kuwasilisha mipango yako, reka hata yata, itumie Bwana katika jina la Yesu. Neno lako Bwana tunapolisoma kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu, liweke uweze Bwana katika jina la Yesu. Tumie kama mfumo wa rohoni kuleta uponyaji kwenye miili, kuleta uponyaji kwenye familia, kuleta uponyaji kwenye maisha katika jina la Yesu. Tumia ndoto ya Bwana kama mfumo wa rohoni hata yaraba kuleta mabadiliko kwenye maisha yetu kwa damu ya mwanakondoo, reka hata yana na baba katika jina la Yesu. Tumia Bwana njozi, tumia Bwana maono katika jina la Yesu kama mifumo yako ya rohoni katika jina la Yesu, reka hata yana na baba katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo tunakusihi Bwana, sisi wa nyumba Injili inayobadilisha tunakusihi Bwana katika jina la Yesu, tunakutaka na nguvu zako, reka hata yata, tunakutaka Bwana kwenye madhabahu ya Injili inayobadilisha, tunakutaka Bwana kwenye ibada zetu, tunakutaka Bwana ira hata yata, kila tukutanikapo, reka hata yata, tunakutaka Bwana, tunakutaka Bwana, uwepo wako, nguvu zako, uungu wako, mamlaka yako, uweza wako wa rohoni tunautaka e Bwana kwa jina la Yesu. Reka hata yanda baba eria mama shenderia baba eria bakapayata, ondoa ile iliyochakaa, ondoa ile chakavu, ondoa ile ukaufu katika jina la Yesu ndani yetu. Ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana ile hali ya kufa, ile hali ya kuzimia, ile hali ya kushindwa, ile hali ya masengenyo, ondoa Bwana katikati yetu katika jina la Yesu. Reka hata yanda na baba eria manuru moshakapa eria makama hetaga baba eria mama mashende eria mama, katika jina la Yesu tunavaa uungu katika jina la Yesu.
Nikamanduru makapayata, tunakutaka na nguvu zako na uwezo wako katika jina la Yesu. Mtakeni Bwana nguvu zake, tunakutaka e Bwana na nguvu zako. Umesema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Tunakutaka Bwana katika jina la Yesu, tunakutaka Bwana mwezi wa 9, Bwana tuempower. Oh, rika hata yata, mwezi wa 9, achilia nguvu ya kuzaa, achilia nguvu ya kusema, achilia nguvu ya kukusanya, achilia nguvu ya kutafuta. Aira hata yana mama, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Reka hata yakapa, anga lipasuke, nchi ikafunguke katika jina la Yesu. Bwana fungua, Bwana fungua, Bwana fungua katika jina la Yesu. Reka hata yanama, neema yako e Bwana tunahitaji, neema yako e Bwana tunahitaji katika jina la Yesu. Tunakuhitaji mfalme wa wafalme, Bwana wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako, asante Bwana kwa uungu wako katika jina la Yesu. Ile hali ya uungu ikavae mawazo yetu, ile hali ya uungu ikavae uamuzi wetu, ile hali ya uungu ikavae vitu ambavyo tumbia navyo kwa jina la Yesu. Akili zetu ikavae, zikavaliwe kwa jina la Yesu. Mioyo yetu ikavaliwe, maisha yetu ikavaliwe, miili yetu, nafsi zetu, roho zetu zikavaliwe kwa jina la Yesu. Yule aliyevaa, yule aliyevaa nafsi, aliyevaa mwili, aliyevaa roho, ewe roho ya mauti uliyevaa miili yetu, ewe roho ya kuzimu uliyevaa mikono, uliyevaa ulimi, uliyevaa maneno ya kinywa chetu, vuka kwa jina la Yesu. Anza kuvuka na achia moto sasa kuteketeza, na achia moto sasa kuteketeza. Oh, lile bampa la uovu ambalo limevaa mwili, lile bampa la uovu ambalo limevaa roho, lile bampa la uovu lililovaa mawazo, lililovaa akili, teketea kwa jina la Yesu, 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 teketea kwa jina la Yesu. Achia mtu huyo sasa, achia aonekane, achia ajulikane, achia atende kazi, achia astawi, achia astawi, achia afanikiwe, achia akue, achia aongezeke kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Reka hata yandaraba elia mashando rukapa reka hata yandaraba. Sante Bwana kwa neema yako katika jina la Yesu. Sante Bwana.